Kwa majina naitwa Emmanuel Tesua, ni mratibu wa mafunzo kutoka Taasisi ya Uongozi. Leo ni siku yetu ya mwisho ya mafunzo ya Leadership Academy ambayo Shirika la Nyumba la Taifa NHC walitupatia nafasi hiyo Taasisi ya Uongozi ili kuweza kutoa mafunzo haya kwa viongozi wa Shirika la Nyumba la Taifa. Na mafunzo haya tulianza mwezi Novemba mwaka jana na tumekuwa na sessions au phases tatu. Tulifanya Novemba, tukafanya January na hii ni phase ya mwisho ambayo tunamaliza leo. Mafunzo haya yalivyoplaniwa, tulianza na soft skills, tulianza na mambo ya emotional intelligence, tukaenda mambo ya sifa binafsi za uongozi, government security na kadhalika. Lakini baadaye tukaja kwenye phase ya pili ambapo tulienda kwenye leadership of public resources. Tuliwafundisha viongozi au tuliwapitisha viongozi kwenye namna bora ambavyo wanaweza waka manage resources ambazo zimewekwa chini yao kwa manufaa ya shirika lakini na taifa kwa ujumla. Na phase hii ya mwisho ilikuwa ni a bit more of technical ambapo tuliangalia project management, tuliangalia mambo ya real estate dynamics na siku ya jana pia tuliangalia procurement kwenye mambo ya construction management. Na sasa baada ya hapo tukaona tuje tutembelee miradi hii kama sehemu ya mafunzo kwa vitendo. Na kwa kweli viongozi wamepata nafasi nzuri ya kuweza kuona yale mambo ambayo tulikuwa tunajifunza darasani kwa theories, na sasa wanakwenda kuona utekelezaji au the real application ya vile vitu ambavyo walijifunza darasani. Kwa mfano tulijifunza mambo ya project planning, I mean project management phases. Tukaona kuna umuhimu sana wa kuwa na planning. Wakati unaandaa hii miradi ni lazima uweze kupanga vizuri ili ambapo ule na kushirikisha wale wadau wengine wote wanaohusika kwenye ile miradi. Kwa hiyo leo tumekwenda tumejionea kwenye miradi mingine, tumetembea na sasa hivi tuko hapa tunazidi kujifunza au kuona practical applicability ya vile vitu ambavyo tumejifunza darasani. Kwa kweli tunalipongeza sana Shirika la Nyumba kwanza kwa hatua yake ya kuamua kuwajengea uwezo viongozi hawa. Tunasema Taasisi ya Uongozi ina pillars tatu, na moja ya mambo haya au vision ya Taasisi ya Uongozi ni kuwajengea uwezo viongozi na kuwapa zile tools ambazo zitawawezesha wao kuongoza, lakini pia kuwa na maendeleo endelevu kwenye maeneo ambayo wanafanyia kazi. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza ambayo tunaipongeza sana Shirika la Nyumba, lakini pia tunawapongeza kwa ajili ya miradi kama hii. Tumeona ni miradi ambayo kwa kweli imekaa kimkakati kabisa. Kwa mfano mradi huu upo jirani na Ikulu, lakini upo jirani na mji wa serikali. Kwa hiyo ni mradi ambao utawawezesha watumishi wa umma lakini pia na wananchi kwa ujumla waweze kupata makazi bora na mazuri kabisa ambapo yatakuwa ni karibu na taasisi hizi muhimu sana kwa taifa na kwa nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo tunawapongeza sana Shirika la Nyumba, lakini pia tumejionea ile ubora au quality ya hizi nyumba ambazo zimejengwa. Kuna facilities za kila namna, tumeona kuna huduma zote za kijamii, kuna maduka, kuna viwanja vya michezo. Kwa hiyo ni miradi ambayo kwa kweli tangu ilivyo designiwa ime consider zile elements zote muhimu, na pia ni mradi ambao umeangalia hata yale mambo ya maendeleo endelevu. Kwa hiyo tunawapongeza sana Shirika la Nyumba, lakini pia na serikali kwa ujumla kwa maana ya kuweka miradi hii ya kimkakati.
Kwa majina naitwa Eliesa Kenja, meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Mara. Tumekuja hapa Dodoma kwa ajili ya kuhudhuria training ya viongozi. Tumejifunza mambo mbalimbali, jinsi ya kuwa viongozi bora, jinsi ya kuweza kuhudumia na kutekeleza miradi mbalimbali ya shirika, jinsi ya kuweza kuhudumia mikoa yetu tunayofanyia kazi, na jinsi ya kutumia resources ambazo tunazo, pamoja na kukaa na kuishi vyema na watu mbalimbali na wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao katika taasisi yetu. Katika siku hii ya mwisho tumeweza kuhudhuria miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa na Shirika la Nyumba hapa mkoa wa Dodoma. Moja ya miradi hiyo ni huu hapa ulioko Chamwino ambao una majengo ya nyumba za makazi. Kuna majengo ambayo yana nyumba kila floor ina nyumba 4 4 na nyingine zina nyumba 2 2 ambayo ni jumla ya nyumba zote ni 100.
Tumeweza pia kutembelea mradi wa Iyumbu, tukaangalia pia ule mradi jinsi unavyotekelezwa, na sasa hivi tukitoka hapa tunaenda kutembelea miradi mingine ambayo shirika la nyumba imejenga kwa ajili ya taasisi mbalimbali hapa mjini Dodoma.
Baada ya kutembea nini mmekiona?
Kwa kweli tumefurahishwa sana na utekelezaji wa miradi hii. Mradi huu wa Chamwino tumeangalia jinsi ambavyo umejengwa kwa ubora, nyumba zake zimejengwa kisasa na zina vyumba na mahitaji ambayo ni ya kisasa kwa Watanzania. Pia katika mradi wa Iyumbu tumeona zile nyumba ambazo sasa hivi tumejenga ni stand alone ambazo pia zinauzwa kwa Watanzania. Zile nyumba zimejengwa kwa ubora, kuna nyumba za vyumba viwili na nyumba za vyumba vitatu vya makazi. Tumeangalia kuna nyumba ambazo zina square mita 100 pale na nyingine zina square mita 120 ambazo zina viwanja vikubwa, vina maeneo makubwa na pia zimetengenezewa miundombinu mizuri, na tunawakaribisha Watanzania kweli kuja kuwekeza katika mji wa Dodoma na kununua hizi nyumba ambazo tumeendelea kujenga kwa ajili ya Watanzania wote.